Ibwe, game imemalizika, bahati mbaya Azam FC anaaga mashindano haya kwa kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Unaweza kusema kama sijakuwa na kumbukumbu mbaya, Azam FC ndio timu iliyoruhusu magoli mengi sana kwa michuano hii kwa msimu huu. 4-1 dhidi ya Singida Big Stars. Kwa nini mapikaje matokeo haya?
Well, hatujafurahi hata kidogo, na ni kwa sababu tulikuwa na lengo la kucheza fainali msimu huu. Tulikuwa na hamu ya kuweka rekodi nyingine ya kutoa tajiri kwa mara ya sita, lakini tulikuwa na hamu pia ya kuendelea kuonyesha ubora wa kikosi chetu. Bad luck kwetu leo, haikuwa mechi ambayo imekuwa upande wetu. Wapinzani wetu walikuwa kwenye fomu nzuri sana. Singida wamecheza vizuri, very organized kuanzia kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Wana top top striker Kazadi magoli 4 kwenye mashindano haya, anatengeneza na historia yake kama ambavyo sisi tulitengeneza historia ya msimu huu kwa timu ya kwanza kufunga magoli 3 kwenye mechi moja, ndio na yeye ametengeneza historia ya mashindano yote kufunga magoli 4. Kwa hiyo huwezi kujilaumu sana, kwa sababu kwanza tumefungwa na striker ambaye ni wa quality ya juu sana, ni striker mzuri Kazadi, amefunga magoli 4. Ukiangalia hata aina ya magoli ambayo amefunga, nafikiri magoli mawili exceptional sana. Singida wenyewe kwa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla wamecheza vizuri. Kwa hiyo nadhani walistahili kushinda kwenye mchezo wa leo, kwa sababu tulionyesha udhaifu kwenye maeneo machache na wao wakatumia, ikawa hivyo. Lakini haimaanishi kwamba sisi tulikuwa ni timu ya ovyo na haimaanishi kwamba walikuwa bora zaidi, lakini timu bora ya siku imepata matokeo ya ushindi na wanakwenda fainali, naombea heri.
Baadhi ya mashabiki wa Azam wameonekana kulalamikia goli la kwanza la Azam FC alilofungwa dhidi ya Singida Big Stars. Wanaamini moja kwa moja ni makosa ya golikipa.
Kwangu mimi I would say ni human error. Mara zote huwa inatokea vile. Nafikiri angepatia tungemsifia zaidi kwamba kipa wa Azam FC anaweza kufinya strikers mpaka ndani ya box. Lakini imetokea bahati mbaya kwenye kujihami, kiwewe ni kikubwa, huwezi kujua wapi pana mtu wapi hakuna mtu. Kosa limetokea limemhukumu. Kwa hiyo kwangu mimi maturity level ya Foba nafikiri ndio ambayo imekuwa pale, na ni ajali kazini, ni kitu chochote ambacho kinamtokea mlinda mlango yoyote. Tumestahili kuadhibiwa kwa move kama ile, japo siichukui kama ni kosa, nachukua tu ni kosa dogo la kawaida ambalo angelifanya mtu mwingine yoyote, kama ambavyo yalitokea makosa baadhi kwa wachezaji wa ndani yakaenda yakatuhukumu. Mara nyingi kosa la hivi litaonekana sana kwa sababu ni nadra, na ya ndani hayazungumzwi sana kwa sababu ni wachezaji wa ndani ambao wako mobile muda wote wanacheza. Kwa hiyo kwangu mimi Foba bado ni kipa mzuri, ni mtu ambaye anaendelea kukua, ni mtu ambaye alitutoa sana. Nafikiri watakaozungumza juu ya kosa la leo wazungumze pia na ubora wake kwenye mchezo uliopita ambao tulipata ushindi wa magoli 3. Alifanya save nzuri za kutosha ambazo ziliweka timu kwenye nafasi nzuri, tukaseal victory wakati tukiwa na clean sheet. Kwa hiyo kwangu mimi I don't take it personal. Nadhani ni error tu ya mchezo kawaida.
Safari ya Azam FC katika michuano ya Mapinduzi Cup 23 imeishia hapa. Mipango yenu lini? Mnarejea lini Dar es Salaam?
Sisi bwana, unajua uzuri sisi tuna base kila sehemu kwenye hili taifa. Tukienda Dodoma ni kwetu, tukienda Mwanza ni kwetu, tukienda wapi popote ni kwetu. Na kama kuna sehemu ambayo tunapaita nyumbani kwetu pa pili ni hapa Zanzibar. Sisi tupo sana hapa mpaka tarehe 14. Timu yetu itaweka kambi hapa kwa ajili ya kuendelea na program za kujiandaa na mechi mbalimbali za NBC Premier League, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports. Tunawekeza nguvu zetu huko sasa, na unajua tuna hoteli kubwa huko Hotel Verde, sio? Kwa hiyo timu yetu kambi iko pale, ikitoka hapo itakuwa inaendelea kufanya mazoezi kwenye viwanja mbalimbali. Sasa hivi ni dozi kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa mazoezi makali sana. Lakini pia tukiendelea kutambulisha wachezaji wetu ambao tayari tumetambulisha wa kwanza, mlinda mlango Abdullahi leo mchana ambaye ni goalkeeper, na baada ya hapo tunaendelea kutambulisha wachezaji wengine. Kwa hiyo tuna program maalum.
Bado kama wangapi?
Bado wachezaji wawili watatu nafikiri tutawaona wakianza kutambulisha, wa ndani na nje mmoja.
Wa ndani wa nje nchi?
Kwa hiyo watu watawaona. Tunaendelea na huo utaratibu, kila mtu atafurahi, wa ndani wengine wawili na wa nje mmoja.
Ndani mmoja. Wa ndani ni mmoja.
Kwa hiyo watu watafurahi. Program tunaendelea za ligi kuu, tunafanya mazoezi hapa, tunaweka kambi kwa muda mfupi, alafu tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mashindano ambayo yanaendelea.
Kwenye hizo sajili tatu zilizobaki, jina linalotajwa sana limo.
Ipo, kuwa na amani, sijali. Sajili mnaotaka kusikia mtausikia.
Shukrani sana.
Shukrani.